Wenzetu wa Aga Khan wakati wanaandika maandiko wameangalia ushiriki kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Wangeweza tu katika andiko lao la mradi huu wakaweka tu private alone facility, vituo vya binafsi tu, lakini wakaona ni muhimu pia washirikishe vituo vya umma. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tuendelee na moyo huo wa ushirikiano under hiyo concept ya public private partnership. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hilo. Kikubwa ni kwamba leo hii nimealikwa kuja kupokea na kukabidhi vifaa vinavyotokana na utekelezaji wa mradi wa miaka miwili, mradi wa Improving Emergency Care in Tanzania, EMECT. Niseme tu kwamba katika masuala ya dharura utawajengea uwezo, utafanya capacity building, utajengea uwezo watu wa huduma au watumishi wengine ambao wanahusika kwenye dharura, lakini usipowapa uwezo wa vitendea kazi nayo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa mradi huu mimi nishukuru tu kwamba tumetengeneza mazingira ya kujenga mfumo, sio tu emergency care, lakini mmeenda mpaka kwenye emergency care system kwamba mme build capacities, mme provide equipment, na CEO amesema hapa kwamba kutakuwa na frequent regular joint M&E, ufuatiliaji na tathmini ya kile ambacho amejifunza, lakini pia na matumizi ya vifaa. Kwa hiyo ninayo faraja kubwa kuwa ni mmoja wa watu wenye bahati ya kushiriki katika ceremony hii ya kukabidhi vifaa. Lakini niseme tu kwamba kama nilivyosema, nashukuru sana serikali ya Poland kupitia Polish Center for International Aid Foundation na Aga Khan Health Services kwa hatua kubwa ambayo imefikiwa kuona na kutambua uhitaji, na tuwashukuru sana wafadhili, na kama walivyosema kusaidiwa jumla ya kiasi zaidi ya nimeambiwa dola 760,000 si kazi ndogo. CEO, afisa mtendaji mkuu, amesema ni support ndogo, lakini kwa mimi naiona ni mkubwa kwa maana ya mwanzo, kwa kuanzia ni zaidi ya 1.8 bilioni kama sikosei kwa taarifa nilizonazo, na hii ina cover mikoa miwili, mkoa wa Dar es Salaam na wenzetu wa Mwanza. Mwanza tumeanza mbali katika kila mradi ambao wenzetu wa Aga Khan wanaoandaa hawatutupi Mwanza na Dar es Salaam, na ninaamini pia kwa namna Aga Khan inavyokuwa tutaenda pia kugusa mikoa mingine, lakini msituache Dar es Salaam na Mwanza kwa sababu tumeanza mbali pamoja. Niseme tu kwamba binafsi nimefurahi sana heshima ambayo mmenipa kama mgeni rasmi na hata kama ushiriki, kwa sababu kila wakati tangu hatua ile awali ya kusanifu mradi mmekuwa mkitushirikisha sisi kama serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na wenzetu wa Mwanza pamoja na watoa huduma wake. Niseme tu ni kwamba serikali ya Poland kupitia kituo cha kimataifa cha Poland kwa kushirikiana na Aga Khan Health Services na serikali ya Tanzania mmekuwa mkifanya jambo kubwa, na hili ni ushuhuda. Kama alivyosema mratibu wa mradi kwamba dharura inapotokea mara nyingi inakuwa hujajiandaa. Sasa kama ukikuta pia watu wa huduma, lakini na wale wengine kama jeshi la polisi, uokoaji, Red Cross na kadhalika, nao hawajajiandaa, hakuna vifaa, changamoto inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunavyofanya hii ni preparedness mzuri sana. Wote mmeshuhudia kwa Dar es Salaam specifically, naamini hata Mwanza, hata outbreak ile ya COVID-19, first wave, second wave, mnaona namna gani mikoa hii ya Mwanza na Dar es Salaam iliathiriwa sana. Lakini tunashukuru kwa support kubwa ambayo tumekuwa tukiendelea kuipata. Na kwa kujengewa uwezo na kukabidhiwa vifaa kupitia huu mradi, tunaamini kabisa timu zetu za Mwanza na Dar es Salaam zitaimarika zaidi kupambana na dharura za kila aina. Iwe ni dharura za magonjwa, iwe ni ajali za barabarani, iwe ni watu wametumbukia kwenye maji na kadhalika, iwe ni ajali za mioto, iwe ni majanga ya asili. Hatuombi jamaa, tunaendelea kuomba kwa majanga ya asili ambayo yamekuwa yakikumba baadhi ya maeneo, basi Mwenyezi Mungu atuepushie mbali. Lakini dunia ni moja, mabadiliko ya tabia nchi yako yale yale. Kwa jambo linaloona likitokea sehemu fulani, sio kwamba si tuko salama sana. Ukiona leo kuna tetemeko la ardhi limetokea Uturuki, limetokea Syria, haina maana kwamba tuko salama. Tunaomba lisitokee, lakini linaweza likatokea. Sasa likitokea, tunajiandaaje upande wetu sisi kama wataalamu wa afya, lakini pia na wataalamu wengine wanaohusika katika uokoaji na katika kutoa huduma.
Kwa kweli kama mganga mkuu wa mkoa na kwa niaba ya mwenzangu wa Mwanza, tushukuru sana, tuwapongeze sana washirika wote waliohusika katika kubuni na kutekeleza mradi huu. Na niseme tu kwamba wenzetu wa Poland wamefanya kazi kubwa, na Aga Khan pia kama nilivyosema mmefanya kazi kubwa na mmezingatia mahitaji ya sasa ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Mwanza kuhusu eneo la dharura. Ukiangalia tu, kuna siku nilipita pale Muhimbili nikapokaa napata maelezo kutoka kwa wenzetu wanaosimamia ile idara ya magonjwa ya dharura pale. Naamini the same picha ile ile inatokea Aga Khan na sehemu nyingine, kwamba kwa kuimarisha kitengo cha dharura kwa maana ya watumishi, kuwajengea uwezo watoa huduma, vifaa, imepunguza sana vifo ambavyo vinaweza vikazuilika kwa kutoa huduma stahili kwa dharura kwa wakati, kwa kutumia watu wenye ujuzi, lakini pia kwa kutumia vifaa stahili kwa wakati. Kwa hiyo eneo la dharura, kuanzia eneo ambalo tukio linatokea, eneo la kituo cha kutolea huduma, kama huduma zikitolewa kwa wakati kwa wataalamu wenye ujuzi, basi tuna uwezekano mkubwa sana wa kuokoa maisha ya watu wengi.
Katika matibabu ya dharura au idara ya magonjwa ya dharura, hii ni fani mpya na ni fani kubwa kipekee. Na huwa mara nyingi hata ukijua cha kufanya na ukijua wakati wa kuifanya hicho kitu ili kuweza kuokoa maisha, mara nyingi watu huwa wanakwama kwa sababu wanashindwa kuwa na yale vifaa au tunasema rasilimali ili kuweza kuchukua yale maarifa kuyaweka katika vitendo ili kuokoa maisha. Katika hii ceremony hii ya leo, chini ya mradi huu tuna vifaa vya aina tofauti ili kuweza kujenga idara za magonjwa ya dharura. Tunasema consumables, yani vitu ambazo zinaweza zikatumika kwa wagonjwa tofauti, pamoja na vifaa ambazo zitajenga idara. Mfano ni kuna ECG machines, kuna vein finders, kuna consumables za aina tofauti, intraosseous gun, intraosseous access pamoja na vingi vingine. Tunapoweza kuimarisha miundombinu ya hizi hospitali ambazo tumezichagua kwa hapa sasa hivi Dar es Salaam na Mwanza, tutaweza kupeleka hii ugonjwa, yani hii matibabu ya dharura level nyingine na kuweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Kati ya hizo kuna vituo vinne vya serikali, public health facility, na vitatu ambao ni private za Aga Khan facilities. Kati ya hizi za serikali kuna Mwananyamala na Temeke Regional Referral Hospital pamoja na Chanika Health Center hapa Dar es Salaam na kuna Nyamagana Health Center Mwanza. Na ni kiasi hichi ambacho imetengwa ili kununua hizi vifaa na kuweza kuimarisha hizi idara.